Kutana na Mukhtari Ally, ni ndugu yake na semaji la CAF, semaji la Simba Sport Club, lakini leo amekuja kuisupport Taifa Stars. Mambo vipi bro?
Mambo poa ndugu yangu.
Umetulia?
Ah, tumepoa.
Sauti imeisha mwanangu.
Azima ishe. Si unajua tunaisherehekea taifa. Kwa lazima sauti ishe.
Bwana, watu wengi walikuja kwa matumaini ya Taifa Stars kupata na ushindi, lakini imekuwa kinyume chake. Wameondoka na majonzi. Pengine Taifa Stars, sehemu gani tulizidiwa mchezo wa leo?
Kitaalam kabisa tusipepese maneno. Tulizidiwa sehemu nyingi, lakini refa akaja akamaliza kabisa.
Vipi uzungumza hivyo?
Yaani nazungumzia hivyo kwa sababu kwanza sisi tumecheza na majanti. Sawa. Ile sio timu ndogo tuliocheza nayo. Kuna wachezaji mule wanacheza nje, wanacheza sehemu mbalimbali kutofautisha na timu yetu sisi. Lakini tumeperform kwa kiasi kikubwa sana. Ubaya wake kwamba tumekosa nafasi za wazi, kitu ambacho tusipepese maneno. Tumekosa nafasi za wazi ambazo zile nafasi tungekuwa labda wachezaji wetu wametumia zile nafasi vizuri, tungepata kitu fulani ambacho sasa hivi tungekuwa tunazungumza mengine, lakini kwa bahati mbaya tumepoteza. Sio nasemaje yani.
Tuzungumze kiwango cha mchezaji mmoja mmoja, huku Alphonse Mabula akionekana nikiwa na kiwango kizuri sana. Una kipi cha kuzungumzia na Alphonse Mabula?
Alphonse Mabula kaonesha kiwango kizuri sana. Unajua yule bado damu inachemka, na kwenye mechi kama hizi kwanza unatakiwa uonekane. Sio, unaelewa? Kwa Alphonse Mabula amefanya marvelous sana, wazungu wanasema kajitahidi kwa kiasi kikubwa sana. Sema ndio hivyo, bahati haikuwa kwetu.
Goli la Stars lililofungwa na Ibrahim Diaz kutoka pale Real Madrid. Goli ambalo watu wengi wanatafsiri kwamba ni makosa mlinda lango. Pengine naweza tukazungumza hivyo, lakini ubora wa Masalanga unaozungumziaje?
Ubora wa Masalanga mzuri, si unaelewa? Tunarudi pale pale. Tukisema sasa hivi tuanze kumlaumu mmoja mmoja tunakosea. Taifa Stars imecheza, imejikamua pale panapotakiwa kujikamua, lakini bahati haikuwa kwetu. Wale Mali wakapata goli lao moja dakika za jioni, Morocco ya wamepata goli lao moja dakika ambazo kwa kweli ile goli limeuma. Ile goli limeuma sana.
Unaonekana umeghadhibika sana mzee wangu.
Nisiwe muongo kwa sababu mimi nilitoka kifua mbele nyumbani, nimetoka huko na kujitapa kwamba leo tunakuja kumuua ule mtu. Kwa sababu Morocco, tu nikwambie, tungeifunga Morocco, si unaelewa? Maana tungekuwa yani sio kufuzu, lakini tumetengeneza link kwa ule mpinzani ambaye tunakuja naye. Maana angeogopa. Hivi ukamfungaje yule mtu? Unajua Tanzania tunaonekana underdog. Hata kupita kwenyewe tumepita pita, ni mtu asa, wale si wapita tu, best loser, lakini tungemfunga huyu, trust me, dunia ingetikisika. Niambie mimi nakwambia dunia ingetikisika. Kwa sababu yule mtu sio mchezo kaka. Ile timu imekamilika kaka. Nadhani unaona hata majina tu yenyewe yatisha. Sio akina Hakim. Sio, yani jina tu yenyewe nasema hapa sisi kweli kazi ipo. Lakini tu nikwambie kitu kimoja.
Niambie kaka.
Kitu ambacho naweza nikakwambia, sawa. Stars wamebadilisha game. Kwa sababu kuna watu ambao kwenye 100% kuna watu wa 80% walijua Stars kwa namna wote tutapoteza kwa magoli mengi. Sio elewa. Lakini kwa kushangaza tumepoteza kwa goli moja tu. Tunarudi kishujaa. Wale hata wakirudi kesho mimi mwenyewe nitakuwepo kwenda kuwapokea. Kwa sababu wanarudi kishujaa kaka. Sisi kuabishia ile timu, wewe kufunga goli moja sio mchezo.
Sio nafasi nyingi sana.
Yaani tumepoteza nafasi nyingi kwanza, sio kwa nafasi moja
Msuva.
Tutoe Msuva tu.
Kuna ya ile ya Feitoto.
Feitoto namheshimu sana my brother, ila no, yeye ndo aliotoa best, tukaingia best loser. Hatuwezi kulaumu sana kwa sababu kwa kitu kimoja ukiongea sana, sio unaelewa, utakosea. Sio unaelewa. Si tushukuru tu kwa hichi ambacho tumekipata, tumefika hapa kwa sababu hatujafika kitambo kirefu. Sio unaelewa, ukizungumzia Tanzania kuingia best loser ya kwanza kaka, hiyo ni history ambayo tunatakiwa tujivunie tu hata kama hatujafika. Na tumeingia na tukapewa mtu aliyokamilika. Morocco wewe. Morocco ana balaa.
2027 Tanzania ndio inaandaa mashindano. Pengine kwa uchezaji huu tutegemee kuona ushindani mkubwa sana.
Ya. Yaani labda nikule na kichwa kabisa. Kabisa kaka. Ushindani upo, sawa. Nazungumza tena nirudie vizuri.
Ndio.
Tumeingia best loser afu tukapewa Morocco. Kwani hatujapewa watu wengine? Si unaelewa? Tukapewa kisiki kile pale. Lakini kisiki tumehangaika nacho vibaya mno. Tumehangaika nacho eka eka zake. Lakini mwisho wa siku wamekuja kutambulia goli lao moja na bado wamebebwa.
Ile penalty ile.
Penalty ya yani kweli mimi labda mimi sio refa. Mimi sio refa. Sijui sheria za refa. Ila labda marefa atatusaidia. Mtu kasukumwa kabisa.
Afu anaambiwa basi nenda kwenye VAR. Yule bwana hataki. Yule bwana amegoma kabisa. Yaani yule bwana hata tukimzungumzia anaweza kana.
Tuzungumzie tukio la kuonekana kwamba kapteni wetu Mbwana Ally Samatta kutokwenda kushinikiza kwa refali kwamba ile ni penalty. Watu wengi wamemtupia lawama sana. Wewe umeliona hilo?
Ya, mimi nimeliona. Sio elewa. Wale wenzetu wakichezewa alafu unaona timu nzima inamfuata refari. Refari nenda kwenye VAR, refari kweli. Unajua yeye mwenyewe anaangalia motisha. Unajua sometimes tukamlaumu refari, lakini refari anaangalia naye motisha wenu ukoje. Kwa sababu pale kama kapteni mwenyewe angemfuata na angechukua jopo lake zima, wangemzonga yule angeenda. Lakini tumekubali yeye ndo akamwambia bwana rudini nyuma. Watu wamerudi nyuma. Baada ya pale yule mwanaume kaanzisha ngang ngang pie kamaliza. Tamlaumu nani ndugu yangu?
Wachezaji wakitua hapa, pengine ungebahatika kukutana na Feisal Salum Abdallah, ungemwambia nini?
Mimi Feisal Salum kitu ambacho naweza ningeweza kumwambia tunashukuru. Alichokifanya ni kikubwa. Unaelewa? Tusiangalie kosa moja, lakini uliza huku nyuma yeye ndo alitupeleka. Sawa? Kwa goli lake, shuti hatari, shuti la nikimsifia nitachoka. Unaelewa? Lakini shuti lake yeye ndio amefanya sisi tumeingia best loser. Unaelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza nikampa kongole zake. Tunashukuru. Huduma yake ni nzuri. Imetufanya leo hii sisi wa Tanzania kwa hii best loser tulokuja tuloingia na tumetoka tukatamba.
Kuna baadhi ya watu walitamani Feisal Salum angetoka dakika za mapema sana, wakizungumza kwamba anatukaba dakika za mwanzo. Mokhtar, uliona kuna umuhimu wa kumtoa Feisal Salum Abdallah?
Tu nikwambie kitu kimoja, kila mtu ana hisia zake, unaelewa? Hata ile last time Feisal kufunga ile goli, pia kuna watu ambao mimi nilikuwa nimekaa nao kwamba Feisal Toto atoke, lakini mbona alifunga? Kaka, mpira mgumu, mimi nacheza mpira sawa, mpira ni mgumu, afu mpira unacheza na nani? Sio Mtibwa Sugar ile kaka, unaelewa? Sio TRA ile, wale MOROCCO, ile timu full mkoko, sio kuanzia mbele, sio kuanzia nyuma, wale watu wako full mkoko kaka, sio unaelewa?
Wachezaji kutoka Ulaya.
Kaka, nisikize vizuri, mtu kacheza PSG, yani ukizingatia tu mshahara wake tu tunalipa sometimes wachezaji wetu hawa kibongo. Sasa uogopi kaka, ifike kipindi tusiongee kwa sababu tunaongea. Sawa. Fei Toto amefanya vitu vingi. Si unaelewa? Hata kukosa goli usiseme kakosa yule kakosa goli, ile inaitwa ile wanaita motisha ile imejaa, sio ile pressure, kwa sababu angefunga yule mtu ambaye alikuwa anasema alikuwa anatukaba, Fei kafunga sasa. Angekuwa upande gani? Kwa sometimes tupunguze ile munkari sisi wa mashabiki. Wachezaji wetu wamejitahidi kweli, sisi tumechezwa mpira mwanzo mpaka mwisho. Si unaelewa? Yaani hiyo ni uasilia. Lakini wachezaji wetu sisi wamejitahidi. Wamejitahidi vipi kaka? Sisi MOROCCO kutufunga goli moja, sisi tulikuwa tufike tukae hivi, tuseme sisi tuna wachezaji kaka. Tuna wachezaji kaka. Sababu ile MOROCCO sisi angetunyoosha vibaya mno. Sababu mtu mwingine kama uliweza kuuliza watu mapema, mtu akamwambia goli tano, goli ngapi, goli ngapi? Lakini mtu tumetoka naye kwa chuma hii.
Moja.
Chuma hii. Tena ile basi basi tu, yani ndio hivyo tena, ndio Mungu ashaandika lazima mtoke.
Tumalize kwa neno moja kwa ambao walikuwa wanaibeza Taifa Stars.
Mimi siwezi kuzuia hisia za mtu, ila Taifa Stars ni timu kubwa sana, si unaelewa? Hata hapa ilipofika tunashukuru Mungu, alhamdulillah. Na hisi next time sawa tafika mbali zaidi ya hapa.
Shukrani sana kaka.